Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Asubuhi nyingine hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017, nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu katika nafasi yetu nzuri hii hapa ya Damka na Magazeti. Na magazeti mengi mpenzi mtazamaji leo yameshikwa na vichwa vya habari vingi vinavyohusu mambo ya akasha, mambo ya madini hayo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Tanzania Daima, wanakuambia Lissu awaibua Nape na Ridhiwani. Wasema wamefurahi kuona tabasamu lake. Zitto Kabwe amwandikia waraka mzito. Fidia trilioni 400 ngumu. Bariki ya kubali masharti yote yalipa bilioni 700, majadiliano ya fidia yaendelea. Nyalandu ajitisha zigo la katiba. Hiyo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Mtanzania anakuambia ni maridhiano, makubaliano ya Bariki na serikali. Sauti ya Tundu Lissu ya muibua Ridhiwani Kikwete. Umeona? Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji, tumeshinda. Habari Leo anakuambia tumeshinda. Utata wagubika kifo cha mtoto wa Edward Sokoine. Rais Magufuli, makubaliano ya Tanzania God Barrick Gold mwanzo mzuri. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Uhuru anakuambia sakata la makinikia wamebana wameachia. ACT Wazalendo ni jumba bovu. Tanzania inapiga hatua kiuchumi. Hiyo ni ripoti mpenzi mtazamaji, na ni moja kwa moja nishike gazeti hili hapa jingine la Kiongozi. Kiongozi anakuambia msiba mzito, askofu asemwa na kanisa la Katoliki afariki. Askofu afumbua, askofu Mfumbusa aweka rekodi. Tanzania Bariki kugawa asilimia 50 kwa 50. Talaka si mpango wa kanisa Katoliki. Hilo ni gazeti la Kiongozi mpenzi mtazamaji, na gazeti jingine hapa nakwambia Anuru anakwambia mwaka wa huzuni, msikiti Mbweni wapigwa mnada kesho Jumamosi, safari kutafuta elimu ndiyo kwanza inaanza. Hilo ni gazeti la Anuru mpenzi mtazamaji. Nashika gazeti la Mizani hapa linakwambia Sheponda situmwi na wanasiasa, ashangaa polisi kumdhalilisha, kesi yake nyingine Oktoba 26. Askofu asimulia na wafuasi wake. Mufti Waziri Nchemba waongoza mazishi ya Shehe wa Morogoro. Majambazi ya Kibiti ya fia da. Hiyo ni gazeti la Mzani mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikageuze haya magazeti katika upande wake michezo mpenzi mtazamaji. Na katika michezo nakutana na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia kocha Simba FC bonge la mwana. Yanga yaingiza shaka Stand United. Njombe majimaji patachimbika. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika upande wake wa michezo. Mtanzania michezo anakuambia kocha mpya Simba aahidi makubwa. Yanga yaishukia Stand United. Na kwa juu hapa nakwambia Rihanna kupewa mtaa au sio bwana Bagabos. Ushahidi kesi ya Lulu, mauaji ya Kanumba waanza kusikilizwa. Gazeti la Habari Leo katika michezo nakwambia kocha Simba apiga mkwara. Mashabiki wadai Lulu alimwacha Kanumba alipoanguka. Mashahidi hao wanadai kwamba Lulu alimwacha Kanumba alipoanguka pale. Na mpenzi mtazamaji, ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno hapo zuri limeandikwa jekundu limeandikwa subscribe. Kuna kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze ile hapo neno na utakuwa wa kwanza kila siku kupata magazeti kama haya hapa kila siku alfajiri. Utakuwa unapata magazeti hapa na habari nyingi nyingi mpenzi mtazamaji, nitakuwa na kudondoshea hapa katika ukurasa wako mzuri kabisa huu hapa wa Mkatavi TV. Pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi TV. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Endelea kukaa na sisi mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.